Kumbuka mkutano huo ulianza mapema alasiri ya leo na kufikia jioni mwendo wa saa 12 na dakika 45 saa za Afrika Mashariki. Basi wakawa ni wenye kuhutubia wanahabari, huku Waziri Cleopa Mailu akisema kwamba hawakuweza kuelewana. Anadai kwamba baadhi ya wasimamizi wamekuwa wajeuri na vitu kama hivyo, huku usimamizi wa KMPDU ukiendelea kusisitiza kwamba bado mgomo wao unaendelea, na hata hapo awali leo mapema leo walisema kwamba wako tayari kwenda kuhudumia kifungo ambacho watatazamiwa kuhudumia kuanzia siku ya Alhamisi kama sijakosea. Mtazamaji, taarifa zaidi ni kwa lugha ya Kiingereza mwendo wa saa 3 jioni ya leo. Tuendelee na taarifa zaidi ambako watu 800,000 wamesajiliwa kuwa wapiga kura katika shughuli ya kuwasajili wapiga kura ambayo imeingia wiki yake ya pili. Mwenyekiti katika tume ya IEBC Wafula Chebukati amesema shughuli hiyo inaendelea vyema kabisa, japo kuna changamoto kadha wa kadha ambazo zinazokumba mchakato huo unaokamilika Februari 14. Na si hayo tu mtazamaji, zaidi ya watu 100,000 wamejiandikisha zaidi ya mara moja, jambo ambalo ni kinyume cha sheria za uchaguzi. Tume hiyo inalenga wapiga kura milioni 6 na imesema haitaongeza muda kwa Wakenya zaidi kujisajili baada ya muda ambao umewekwa kukamilika.
The total number of applicants for the last 7 days stands at 825,145, which translates to 58% of our weekly target of 1.4 million. The weekly target is 1.4 million. We have received reports of insecurity in some parts of the country, especially in Mandera, Pokot, Garissa, and Turkana.
Na mtazamaji, katika taarifa nyingine, kiongozi wa ODM Raila Odinga amedai kuwa shirika la ujasusi wa taifa nchini NIS linapanga kuisaidia serikali ya Jubilee kuiba kura katika uchaguzi mkuu ujao kwa kuwasajili raia kutoka mataifa ya Ethiopia na Uganda kuwa wapiga kura kupitia maafisa wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery na naibu wa rais William Ruto wamepuuzilia mbali madai hayo. Mohamed Ali anaarifu zaidi.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, kiongozi wa upinzani Raila Odinga alikashifu vikali utendakazi wa shirika la ujasusi wa taifa NIS, akidai kuwa limehusika katika usajili wa kuandikisha wapiga kura wapya raia wa Uganda na Ethiopia.
Mara ile ingine wao ndio walituma maofisa yao. Saa ile ambaye IEBC inasajili wale makarani, maclerks ya kusimamia uchaguzi na presiding officers na returning officers, shirika ya ujasusi inaingilia pale mbadani na anaweka watu yao.
Raila alisema kuwa majasusi hao wanatumia mashine za BVR kuwasajili raia wa nje, huku wakiwapa pia vitambulisho vya Kenya ili wasajiliwe kuwa wapiga kura. Min ghairi na hayo, Raila Odinga aliongezea kwa kusema kuwa kitengo hicho cha NIS pia kinahusika pakubwa kupenyeza ndani ya data za NYS ya vijana waliosajiliwa kupitia huduma feki za usafi zilizosababisha wizi wa mamilioni ya pesa, na hivyo basi kuwasajili wote hao kama wapiga kura bila idhini zao. Hata hivyo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kwa upande wake amepuuzilia mbali taarifa hizo na kuzidai kama porojo, huku mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi Wafula Chebukati akisema kuwa vyombo husika vitafanya uchunguzi.
If there is any truth in it, I would suggest that they should come forward and record statement, and they should tell us precisely what they know about it, because we want this country to remain stable. We want fair, free, and credible election.
Na hiyo kama inaendelea, hiyo ni kitu lazima sisi kama tume tunasema haifai kufanywa.
Mwaka wa 2007, baada ya uchaguzi mkuu, upinzani wakati huo Ukiongozwa na Raila Odinga ulidai kuwa NIS chini ya uongozi wa Jenerali mstaafu Michael Gichangi ilimsaidia aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kuiba kura. Madai ya kiongozi wa CORD Raila Odinga, ambaye ni mmoja kati ya waliotangaza kuwania urais, huenda yakazua maswali mengi kuhusu uhalali wa mchakato wa sasa ambao unalenga kuwasajili wapiga kura milioni 6. Mohamed Ali, KTN Leo.
Kwingineko, shughuli ya kitaifa kuwasajili wapiga kura imeingia wiki yake ya pili, huku wahusika mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 8 wakituma ama wakitumia kila mbinu ili kuwarai Wakenya kujisajili kuwa wapiga kura, huku baadhi wakitoa shinikizo kwa wake kuwanyima waume wao tendo la ndoa, wengine wakitunukiwa vishawishi hivyo. Mwanahabari Jeff Kirui amelivalia njuga swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanaolengwa kote nchini sasa ni wale ambao wana vitambulisho lakini hawana kadi ya kura, wakiwa takriban milioni 9. Lakini sasa mbinu za kuwashawishi wahusika ni tofauti na nyingine zina wanaharakati wa ajabu. Wakereketwa wa vyama tofauti wamelifanya jukumu lao kuhakikisha wafuasi wao wamejisajili. Si Migori ambako wanasiasa wanavitumia vishawishi mbalimbali,
Simu ni yako, unapiga naye simu, nakupatia namba ya Raila, unampigia simu.
hata Embu ambako Seneta Lenny Kivuti ambaye anataka ugavana wa eneo hilo kwa jino na ukucha ametumia fedha zake kuajiri vijana kuendeleza kampeni hiyo ya kutoa mishawasha ya usajili wa kura.
We are giving each one of our clerks a target of registering 20 people. We have a total number of clerks, 10,500.
Imebainika wazi kwamba wahusika kwenye shughuli za uchaguzi wamejitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wafuasi wao wanajitolea na kujisajili kuwa wapiga kura. Lakini je, kule kujitolea kwa hela ama vishawishi vinginevyo vinakiuka kanuni za sheria?
Ikiwa kwamba watawapa zawadi ama kuwapa vitu fulani vyenye thamani, ili mradi kwamba wawe wanafuata mlango fulani, ikawa kwamba ni makosa.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati hata hivyo amesema ni hiari ya kila mmoja kujisajili bila masharti.
We all want all Kenyans to register as voters, but it's not proper to use improper means to make them register. It's a constitutional right. The right to vote is a constitutional right, and it should be done willingly.
Uchaguzi wa huru na haki si kura kuibiwa peke yake, kwa sababu labda hapo ndo kuna shindikizo kubwa sana kwamba kura zisiibiwe. Uchaguzi pia hautakuwa huru na haki kwa mujibu wa sheria ikiwa kwamba watu watatumia hila za hongo ama ambazo zinakiuka sheria kujaribu kupata kura kwa watu.
Kufikia sasa IEBC imewasajili takriban wapiga kura 800,000 ikitumai kufikia malengo yao ya milioni 6 kati ya sasa na siku 22 zijazo. Jeff Kirui, KTN Leo.
Unatazama taarifa za KTN Leo jioni hii mtazamaji, jioni ambayo yale mazungumzo kati ya Wizara ya Afya na wasimamizi wakuu katika muungano wa KMPDU wa madaktari, ule mazungumzo ambayo yamekwama kwa mara nyingine tena. Upande wa madaktari wanasema kwamba walipewa makubaliano mapya ambayo hawakuhusishwa katika kuyabuni makubaliano hayo jioni ya leo, na kuambiwa kwamba ni sharti watie sahihi mkataba ama makubaliano hayo mapya, jambo ambalo wakuu hao wa madaktari walikataa kufanya hivyo, kumaanisha kwamba mgomo huo utakuwa unaendelea. Ni taarifa ambayo tumekuwa tukiifuatilia tangu siku mgomo uanze, siku 52, 51 zilizopita, mtazamaji, na tutakuwa ni wenye kufuatilia zaidi taarifa hii tuone mwisho wake itakuwa ni wapi, lakini kwa upande mwingine tukiwasihi madaktari waangalie upande wa pili. Hata hivyo, hizi ni taarifa za KTN Leo. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma umeingia siku yake ya sita hii leo, huku wanafunzi wakielezea hasara wanayoipata kutokana na mgomo huo na kuwaunga mkono wahadhiri wao kwenye mgomo huo. Wanagenzi hao wanasema msukosuko huo unayumbisha mpangilio wa masomo yao, kwani wenzao katika vyuo vikuu vya kibinafsi wanaendelea na masomo yao ilhali kwao hapana chochote kinachoendelea. Shadrack Miti alizuru chuo kikuu cha Nairobi na hii hapa taarifa yake.
Solidarity! Now say like never before. Solidarity!
Wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma walipoanza kugoma Alhamisi wiki jana, huenda hawakuchukuliwa kwa uzito. Lakini siku sita baadaye, hali katika chuo kikuu cha Nairobi inatoa picha kamili ya athari za mgomo huo. Chuo hiki kinafahamika kwa shughuli nyingi, mbali na kuwa kielelezo katika masomo ya vyuo vikuu. Lakini sasa wanafunzi wamesalia kuzurura zurura tu, nao wengine wakijitosa katika usakuraji mitandaoni kwa simu zao za mikononi.
Yeah, there's nothing constructive people are doing. So we are just hoping that in the meantime vitu zitakuwa poa.
Kutoka ukumbi mmoja hadi mwingine, hapana wanafunzi ila madawati tupu. Waathiriwa wakuu kwenye msukosuko huu wakiwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliojiunga na chuo hiki wiki jana.
I'm only using Wi-Fi around. That's the main thing I'm doing around. So mi nafeel wase warudi kazi, at least wanipe direction, nijue nasoma nini. So hata sijui nafanya nini huku.
Huu ni ukumbi wa Taifa Hall katika chuo kikuu cha Nairobi. Na leo ikiwa ni siku ya Jumanne, ukumbini humu mngestahili kuwemo wanafunzi wakiendelea na masomo yao, lakini hilo halifanyiki. Kisa na maana kikiwa mvutano uliopo baina ya waadhiri na waajiri wao kuhusu utekelezaji wa mkataba wa CBA wa mwaka 2013 hadi 2017. Ishara tosha kwamba mgomo wa waadhiri unazidi kuwaathiri wanafunzi ambao kwa sasa hawezi kupata masomo yao.
We are really losing a lot because time is going. We're supposed to be finalizing on, we're supposed to start the syllabus already.
Wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma wanagoma ili kushinikiza utekelezaji wa mkataba wa makubaliano ya pamoja, yani CBA, wa mwaka 2013 hadi 2017. Hata hivyo, wahadhiri wanasema haja yao sio mishahara pekee.
We want first lecturers to actually be commensurate to the number of students who are there. I want you to remember first that we are fewer than the number of students asking knowledge from us. Number two, I also want you to realize that our work environment is that stifling that we cannot actually generate the knowledge the way we are supposed to do. Number three has to do with that research. The research component is so central. If I don't conduct research, I'm not a lecturer anymore.
Hata wanafunzi wanakiri kwamba kilio cha wakufunzi wao ni cha haki.
The lecturers are supposed to be earned their salaries. Hata ikiwezekana those MCAs wapunguzwe mshahara iongezewe walimu.
Ingawa mahakama ya leba ilikuwa imeuharamisha mgomo huo, wahadhiri wamesema kitakachowafanya wausitishe mgomo ni mazungumzo na makubaliano, wala sio vitisho. Shadrack Miti, KTN Leo.
Mtazamaji, tuende kwenye taarifa za KTN Leo michezo. Na mshambulizi wa timu ya taifa Harambee Stars Michael Olunga amejiunga na ligi ya Uchina ambayo inaonekana kuvutia wachezaji wa soka wengi duniani kwa kitita kikubwa wanachotoa cha fedha. Olunga sasa atachezea klabu ya Guizhou Zhejiang FC baada ya kupitia vipimo ama kupita vipimo vya matibabu. Olunga mwenye umri wa miaka 23 amenunuliwa yamkini kwa shilingi milioni 450 kutoka katika klabu ya If Djurgårdens iliyoko kule Uswizi. Timu ya taifa ya raga wachezaji 15 inaazimia kufuzu lile kombe la dunia mwaka 2019 itakaposhiriki mechi ya kufuzu ya kombe hilo mwaka huu. Simba ambayo inaorodheshwa katika nafasi 23 ulimwenguni pia inasaka kupanda kwenye jedwali ya timu bora duniani baadaye mwaka huu. Mechi yake ya kwanza itakuwa dhidi ya Uganda.
Timu ya taifa ya raga ya wachezaji 15 ilikuwa na msimu wa kufana mwaka wa 2016.
Timu hiyo ilipanda kwenye jedwali la timu bora duniani hadi nafasi ya 22 kwa mara ya kwanza. Hii ni baada ya kupoteza mechi moja pekee msimu jana. Simba ambayo ilipata kuteuliwa kama mojawapo ya timu bora za mwaka katika tuzo za Soya inahisi kwamba ilitimiza azimio lake la mwaka wa 2016.
We told ourselves, why not improve in rankings? Getting to 22, at least it's made people realize that we can play rugby. A small nation that like Kenya, who people think are athletes, we can also play this contact sport and actually perform in it.
We've worked very, very hard in the last 5 years to come from somewhere in the 40s to number 22. But as you know, the long-term goal of the union is to be in the top 10.
Huku Kenya ikiwa na msururu wa matokeo mazuri mwaka jana, timu hiyo inalenga kushinda mechi zake msimu huu huku ikisaka kulipiza pigo la mwaka jana dhidi ya Namibia.
Preparations are what makes you win a game. And that's why I'm saying that the way we'll prepare and the way we'll also tune the boys in terms of test games, because test games also helped us a lot, and that is what will make us succeed for this season.
We've been conquering them one by one. And that's what we've been doing with the help of Western Province in South Africa.
Kenya ilikosa nafasi ya kushiriki kombe la dunia kwa alama moja, na mwaka huu timu hiyo inaazimia kuandikisha alama za kutosha kushiriki kombe hilo.
We learned a lot from missing out with 1 point. This time, we are not taking any prisoners. This time, it's all sleeves put up.
Last time we missed by a point to go to the World Cup. I don't think we want the same thing to happen to us because quite a number of us were there. So what a greater thing to do than retire when you're in the World Cup.
Kenya ambayo inaorodheshwa katika nafasi ya 23 duniani kwa sasa inasaka kupanda kwenye jedwali licha ya kuwa na mechi 5 pekee msimu huu.
I think this year we're just looking at winning. We're not looking at beating a team by how many points. We have to win every single game for us to find ourselves in the World Cup.
Kenya itaanza msimu wake dhidi ya Uganda kwenye kombe la Elgon Cup mwezi Juni. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kutazama, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu kupitia KTN News narudi na mahojiano yetu hii leo tukiangazia masuala ambayo yameibuka hapo jana na hatua ambazo zitakazochukua na tume ya uwiano kuhusiana na yale ambayo tunaendelea kuyashuhudia wakati ambapo joto la kampeni pia linaendelea kupanda. Mimi ni Ali Manzu, endelea kuwa nasi.